Yes, nikualike mwanamichezo kokote pale ulipo katika pande zote za dunia na Tanzania kwa ujumla katika kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Kuna mengi ambayo yamejiri siku ya hapo jana, klabu ya soka ya Simba Sports Club ikitupa karata yake ya kwanza katika pazia la ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, na wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa alama 3 na goli 3, magoli yakifungwa na Rushine The Rock, Jean Charles Ahoua pamoja na kipenzi cha wana Simba, Simba mweusi kwa maana ya Jonathan Sowah Black Lion. Langu jina ni Jiva Othman, kusii tu wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa, karibu na tunazungumza michezo, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Moja kwa moja naungana na Madevu wa Young Africans. Madevu, kwanza assalamu alaykum.
Cheza Simba kule Angola, kule Botswana, inatakiwa ile siku aisahau. Wale jamaa kuna kipindi waliuchukua sana mchezo. Unajua tumezoea sasa hivi timu zetu sisi tumeachieve wenyewe, tunasema tumepanda hata kirenki nini. Kwa hiyo unatakiwa kukutana na opponent ambao umemzidi kila kitu, uonyeshe kitu ambacho wewe unacho. Lakini ukiangalia Simba walicheza, wamepata matokeo kweli away, uwezo ukayabeza, lakini kiwango kile wasiende nacho kimataifa msimu huu watapata shida, kwa sababu ukiangalia ule opponent aliocheza naye kule Botswana, ina maana Simba alikuwa anampa yule mwanya wa kuonyesha kwamba kumbe naweza nikapata chochote kitu. Sasa Yanga naye kadhalika hivyo hivyo. Tumeanza kipindi cha kwanza kule ugenini Angola, kidogo timu ilikuwa iko kwenye rhythm, lakini tukaja kipindi cha pili tukacheza. Mimi naweza kusema kwamba timu zetu msimu huu hususan kimashindano ya kimataifa inatakiwa tujizatiti sana. Ukiangalia haya mashindano na timu kubwa sana hapo mbele tunapoenda. Leo tunacheza na hizi timu kutoka Sui, Botswana, Angola, bado ziko kwenye level ya chini, lakini kesho tutakutana na makundi ambayo yana timu nazo zina kalba yetu au zimetuzidi. Pata changamoto sana.
Kiujumla ukijaribu kuangalia siku ya hapo jana, Fountain Gate waliingia ni kama wanyonge kwa mujibu wa msemaji na hata kilichoonekana, walikuwa na option ya sabu moja tu kwenye benchi la ufundi. Pengine labda Simba ilifeli wapi, kwa sababu matarajio ya wengi ya kwamba mnyama angeweza kuua bomu Montreal, kwa maana kwamba angeweza kuibuka na ushindi wa mabao mengi. Wengine walikuwa wanapiga hesabu ya kusema kwamba zile 8 zilizomkuta Coast huenda zingetokea siku ya hapo jana, lakini wengi walisikitishwa na ule mchezo ambao ulikuwa ukiendelea. Simba ni kama alikuwa anapoozesha mchezo, hakuwa na ile hali ya kupeleka moto. Pengine ni game plan kuelekea mchezo unaofuata mkubwa wa kimataifa, aidha pengine ni uwezo wa kikosi, aidha mwelewano, jinsi ambavyo wanacheza ndio uliishia siku ya jana, uliishia pale.
Kwanza cha kwanza mimi naweza nikasema mtu atakiwa apongezwe jana kwa upande wa Fountain Gate, atakiwa wampongeze sana kocha wao Dennis Kitambi. Dennis Kitambi ni kocha ambaye anazijua hizi timu kubwa jinsi ya kucheza nazo. Mimi naweza nikasema kwamba jana aliwaheshimu sana Simba. Unajua kwa Fountain Gate kwa ile ya jana una substitution mtu mmoja au wawili kwenye benchi, alafu unakutana na Simba Sports Club, alafu uwanja Benjamin Mkapa. Ingekuwa zama kubwa sana, angesema ifungue timu wapishane. Lakini alijua kwamba sisi tuna shida hii, tuwaheshimu hawa mabwana. Ukiangalia jana magoli ya Simba, wale jana waliadhibiwa kwenye mipira ya set pieces, yani mipira iliyokufa. Kona ya kwanza Rushine De Reuck anapiga kichwa, free header, umenipata. Goli la pili vile vile watu wamerudishana pasi wakachoma, huyu nani huyu Kagoma akachukua mpira akapiga V au akafunga. Goli la tatu tena ilikuwa kona, Mpanzu kaanza kaingia kwenye box kafosi, kapiga cross, so anafunga. Kwa hiyo unamsifu kwanza kocha wao waliojua kabisa kwamba mimi kikosi changu na hali niliyokuwa nayo leo siwezi kufunguka kupishana na Simba. Alafu pia vile vile ukiangalia na kwa upande wa Simba, ndio kama nilivyokuambia, Simba bado kuna shida kwenye timu yao. Ukiangalia wachezaji ambao wameondoka, hata kama wenyewe walikuwa wanaita wabovu akina Mavambo, Kejefa, akina Ngoma, lakini bado ile rhythm ya timu ambayo msimu ulioisha Simba kidogo imeanza kwa kudrop. Hatujui kwamba ni mwanzo wa msimu au labda ni plani ya mwalimu kwamba nina mechi Jumapili nifanye hivi, lakini ukiangalia Simba muendelezo wa mechi zake unaona kabisa kwamba ni timu bado inajitafuta.
Kwa hiyo Simba wastahili kushinda magoli zaidi ya 3.
Kwa hali jana ya Fountain Gate, kama Fountain Gate ataenda vile hizo mechi za wakubwa wakubwa waliobaki ataenda vile, asipojiweka sawa atakuja kukutana na vipigo vizito sana, kwa sababu utakuja kukutana na timu ambayo imekaa vizuri kimfumo, ina washambuliaji wazuri, wanatumia nafasi, wanakuadhibu goli nyingi. Kwa hiyo inabidi uongozi ufanye chini juu, pamoja na bodi ya ligi na TFF waangalie jamani, nini aibu kwenye taifa letu.
Hivi leo sisi championship tu hakijai kutokea kitu kama kile. Timu inakuja ligi kuu, inakuja na wachezaji 12, mechi ya pili. Shida ni nini? Hapo ndio tunapokumbuka kauli ya Mwinyi Zahera kipindi alikuwa kocha wa Yanga, alisema hizi kauli. Tanzania nyinyi mnasema mna ligi bora, lakini nyinyi mtakiwa muwe na timu angalau 10 au 12 ili mpate ushindani. Lakini hii masuala ya kuweka timu 20, 18, sijui 16, alafu kuna watu huko karibia 6 7 wako hoi. Unakuta kabisa kwamba ile ligi, mvuto wa ligi unapungua. Ndio timu kama zile. Sasa leo unaanza ligi, unatakiwa ukusanye matokeo. Yule kaanza kupigwa mechi toka nyumbani kwake na Mbeya City. Ina maana akishapigwa mechi 3, 4, 5 ndio mwanzo wa timu kutoka kutoka daraja, kwa sababu mwaka jana kacheza play off huyu. Alafu mimi nashangaa viongozi tena wanairudisha timu kwenye ligi timu imenusurika kushuka daraja, inarudi tena, inarudi vile vile.
Kwa kiwango cha mnyama jana hakija kufurahisha wewe pamoja na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Mimi kiupande wangu, kwa mimi mtazamo wangu, mimi mwananchi, shabiki wa Young Africans, Simba mimi nasema bado anajitafuta.
Kama ungekutana nayo wewe Fountain Gate pengine ingekuwaje?
Siwezi kusema ningewafunga goli nyingi kwa sababu mpira ndugu yangu matokeo unaweza kupata tu kaenda goli moja, 2-1, sare. Wewe ni mpira, unapoingia uwanjani kuna matokeo aina tatu. Kuna kusare, kuna kusuluhu, kuna kufungwa au kuna kushinda, kuna kusare, kuna kufunga. Kwa hiyo huwezi ukawadharau Fountain Gate kusema kwamba wamekutana na Simba, kwa sababu jana ukiangalia walivyojua kwamba sisi nje hatuna watu, walicheza kwa nidhamu kubwa sana. Pale sasa angepata kadi nyekundu au angeumia mtu, ndio ungesema kwamba Simba sasa anaihukumu watu wako pungufu, lakini wale ni 11 wa 11. Kwa hiyo huwezi ukailaumu Simba, imecheza na timu iliyokamilika dakika 90, wamepata goli 3, wamejitahidi. Kwa mtazamo wangu mimi shabiki wa mpira na shabiki wa mwananchi.
Okay, tuangazie pia michezo ambayo inafuata kwa maana ya kwamba siku ya hapo kesho Young Africans anatupa karata yake kwa maana ya kwamba mchezo wa marejeano dhidi ya Wiliete Benguela hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini vile vile Simba siku ya kesho kutwa insha Allah panapo majaliwa wanatupa karata yao dhidi ya timu kutokea Botswana Gaborone. Pengine unatazama itakuwa ni michezo za namna gani?
Nikianza na mechi ya kesho ya kwangu mimi kama shabiki wa Young Africans na shabiki wa mpira, mechi ya Yanga, mpira mimi nilivyofuatilia mpira ile mechi haijakwisha. Sisi tulizipataje goli 3, wao wakazikosaje? Kwa hiyo lazima tuingie kwa tahadhari kuangalia wapinzani wetu ili tuvuke hatua hii twende hatua inayofuata.
Bado hamjiamini licha ya kushinda goli 3.
Huwezi shekhe ukasema kesho ufunguke tu uache milango wazi kwa sababu ushapiga mtu 3. Mtu anaweza kukuadhibu ndani ya dakika 10 goli 2 kashapata goli 3. Wewe mwenyewe ukashangaa kapataje? Kwa hiyo unakuta kwamba sio mpinzani mbovu sana kushika nafasi ya pili ligi kama ya Angola, nyuma ya Atletico ya Angola ile Atletico Birwanda, sio opponent mdogo, isipokuwa tu watu wanaona vile kwa sababu sisi unajua Yanga ukiachana sijui kocha benchi la ufundi ni jipya, lakini tuna quality player ndugu yangu wa kutosha ambao ukitaja mmoja mmoja unajua kabisa kwamba hapa matokeo na muda wote nafanya nini nayapata, lakini mpira unatakiwa upe heshima yake.
Mwendo bado hamjaumaliza, kana kwamba bado msijiamini.
Kimpira mimi naweza kusema kabisa bado tusijiamini kwamba tumemaliza shughuli. Ishai kutokea mifano mingi duniani, sio hapa tu, kwa wenzetu mpaka Ulaya. Liver anapigwa goli 3 na Barcelona, anakuja Anfield, Liver anashinda goli 4. Huyu katoka hapa Simba mwenyewe kashai kushinda goli 2 away, kaja hapa kapigwa 3-1 kabaki.
Kwa upande wa mnyama je, naye anamaliza siku ya kesho kutwa kwa maana ya kwamba ameshinda goli 1 away, lakini mashabiki wa Young Africans na watu wa soka nchini Tanzania wanasema Simba ndio mwenye mlima mkubwa kwa sababu ameshinda goli 1 pekee, na wale watu wanaonesha uhai kwa sababu walimshambulia mnyama kweli kweli mpaka wakawa wanaomba mpira utamatike. Labda una lipi la kumalizia maoni yako kuelekea kwenye mchezo huo?
Mimi nikisema kwa upande wa mtani wangu Simba Sports Club, mechi ya Jumapili, Simba mechi yake inaweza nikasema kwamba nampa 60%, yule nampa 40. Ukija ukirudi mpaka ukiangalia ukifanya tathmini nzuri za kimchezo, unaweza kusema bado mechi imebaki 50 kwa 50. Kwa sababu wale mabwana kuna kitu, kuna sura walituonyesha kipindi cha pili. Umenipata? Na hapo Simba ndiye kaamua kurudi nyuma ili kulinda kile walichokipata. Hatujui sasa, pengine Jumapili wanaweza kusema gia tuliomaliza nayo tuanze nayo. Ikawa shida kwa Simba, lakini Simba bahati nzuri kwao, Simba mashindano haya wao wamecheza sana, ni tofauti na Gaborone. Ukiangalia wachezaji wa Simba wanajua kwamba je, ukitolewa hatua hizi huko mtaani watu wataishi vipi? Kwa hiyo mimi na imani Simba ana nafasi, isipokuwa Awe makini sana, muangalie ule opponent, sio mpinzani wa kawaida kama wanavyomchukulia kwamba huyu katoka Botswana, kwa sababu wanaonekana wana watu mmoja mmoja wana uwezo sana mguuni wa kucheza na mpira. Ukiangalia tu wale jamaa makosa yao madogo madogo ni pale mbele. Hasa hatujui pengine wanaweza wakaja wakabadilika. Simba inatakiwa badilike sana mechi ya Jumapili. Akisema niangalie sijui na nini, mimi hapa kwa Mkapa hatoki mtu, mimi ndio Simba nafasi ya 5, huyu sijui kwa ya 50, sijui kwa ya 100. Sheikh anaweza kavuka nguo hapa.
Shukrani sana Madevu wa Yanga.
Asante sana ndugu yangu.